Ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni asilimia 5 na kwa NSSF ni asilimia 10 ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Atakapoenda kwa mwajiri wake, kuna hati ya ridhaa ambayo inaonyesha sasa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameridhia walipwe. Kwa hiyo mtumishi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama amewataka waajiri kuanzisha madawati maalum kuhudumia watumishi hao.
Wanaohusika na hili zoezi watakapofika kwenye ofisi hizo za serikali hawajui nani wamuone nani, waanzie wapi. Wakifika kwenye ofisi hizo, waajiri wote ninaomba mnielewe, kuwe na dawati maalumu la msaada ambalo litatoa msaada wa haraka, kama ni kutoa maelezo, ufafanuzi ama kusaidia mapokezi ya nyaraka hizo. Nimesema maeneo hayo yote ya waajiri ni lazima yajiandae, ikiwa ni pamoja na kusaidia ule ujazaji wa mkataba wa makubaliano.
Shilingi bilioni 46.8 zinatarajiwa kutumika kuwalipa watumishi 14,516 walioondolewa kwenye utumishi wa umma kutokana na vyeti feki.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.